So guys, tuko hapa Kihoto. We have come to experience what is going on hapa Kihoto. Unaona? So these are people vacating. Hii ndio ile place mmesikia kumefurika. Unajua watu wanashangaa huku ni wapi? Huku ni Kihoto. Na this place ni mbele ya pipeline. Yaani, poleni poleni poleni. Poa poa. Zeni. So maji imefika, yani maji ime occupy sana. Au ni watu wanahama au wote. Eh? Hii ni residential by the way. Unacheki ni bungalow, lakini imebidi ahame juu ya water ku occupy this place.
Naona nimejitolea Land Rover yangu.
These are people vacating. Huku ni Kihoto bado. So we are in Kihoto. We are in Kihoto. Ndio tunaingia sasa Kihoto. Wacha tujionee venye the situation is. Watu huku tu ni kuhama. Even these people, these business people wako tu na worry, yani wanaona anytime they can be forced to vacate. Yani they are just ready because the waters are unpredictable. This lake has been expanding. Imekuwa tu iki hamisha watu pole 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 pole. So watu wenye sana sana naonea huruma ni landlords, because niambie huyu mtu anasikia aje investment yake akiona inakuja kumezwa na maji. Na unajua ghorofa ikikuja, let's say maji ikikuja isettle hapa, the ground becomes weak. Unaona? So landlords nawaonea huruma na I hope serikali inaweza wafanyia kitu, at least hata compensation. Yeah, wacha tuingie hapa mbele tujione how things are. Yeah. Na tutakuwa tunaongea na watu wanaishi hizi maarea tusikie how they are, si ndio? So hapa ni watu wana vacate, as you can see. Maji imeshafika. Unajua? Hapa ni watu wana vacate. Hapa panaitwa Nderi House. Nderi House. Eh? Unaona? So maji ishafika. So unaona huko venye kuko. So kuko hivi. This is a plot where people live. Unaona maji ilikuwa ishaingia. Unaona the situation. Yani you don't need to be, uhitaji kuambiwa hama. Yani ukiona tu maji hivi, just know it's bad. Unaona? So hizi zote ni water hyacinth. Hii yote ni water hyacinth. Huku wote ni kama watu wamevacate. Unaona? Hawa ni watu wana vacate. They are forced to vacate. Na hakuna kitu mbaya kama kuwa forced to vacate. Unaona? Eh? Huyu ako na boti yake hapo. Yaani amechezea maji mpaka amezoea. Eh? Acha tuingie huku ndani ndani. Kidogo kidogo narudi. Haipigwi kwani ni kwako? Ati huku hakupigwi kamera kwani ni kwake? Tuwalete baya. Teku akupigwi kamera. That is somebody telling me ati sifai kuchukua kamera. Huku sio kwake, Kihoto sio yake.
So
Hii kanisa watu hawezi fellowship tena.
Holy Ghost prayer hii yani imemezwa tu. So this is the real situation hapa Kihoto as you can see, na bado tujafika pipeline. Unajua pipeline last time, unaona mahali wale watu wako, unaona hao watu wako na red hapo. Last time hapo ndio maji ilikuwa imefika, but imekuja tu pole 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 mpaka imesurpass this area, iko karibu kwa ile building, unaiona ile. So hata serikali yenyewe imeamua kudonate a lori ikuje ihamishe watu, you know? Yes, habari. Acha tuingie. Eh? Ah, mi sitaingia leo kwa maji. Unajua last time kiliniramba.
Ulifanyia aje?
Next day nilikuwa usiba. Aki wala. Hii siingii kwa maji. Hapo tuwezi pita. Wacha tu tuionee hapa.
Eh, ni Kihoto.
Eh? Huku ni Kihoto.
Ni Kihoto, Kihoto.
Huku ni Kihoto Naivasha.
Naivasha.
Check it, the way this place was developed. Ilikuwa na street lights, these ones. Hivi mpaka huko chini. Na hapa chini kuna lami hapa.
Eh, manze
Unaona? This place, hey, ni kunoma.
manze that country hivyo ndo situation iko. Ni kudeadly.
So I'm here to report people are being displaced na maji hapa Kihoto.
Unacheki hadi huku watu hawezi access. Bado kuna life huko hivyo na hii maji. Deadly.
Bado nĩ itagĩkinyĩirwo, itagĩkinyĩirwo.
This water. Huyo ni mtu anaulizwa kwa nini hujahama? Anasema sijafikiwa, the madam. Naona hapa kwao kuko juu kiasi, so maji haijaingia. So anasema yeye hajahama kwa sababu hajafikiwa. Yaani yeye anangoja aone maji kwa nyumba ndio atoke, but that's not advised because hii maji iko na cholera, hii maji inaleta malaria, hii maji iko na bilharzia, you know, it has all the risks. Unaona?
Can see wenye watu huku wana struggle.
It is so devastating. You know, it is so devastating. Kuna place huku tu hata last time tulifika yenye sahii hatuwezi fika juu maji itatumeza. Unaona?
Hii stima na maji. Eh?
Kitu hatari sana.